Amen. Tuhoere andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Ikuũ iria ironekana itaraereweka nĩ cia nakũ. Bwana asifiwe. Na ningetaka tutumie verse moja in the book of Luke, mchungaji, Luke 19. Kuna watu wameachwa na watu wao, wengine tunasikia walikufia mahali mbalimbali. Vita zenye tunaona hapa na pale hatuelewi ni za nini. Bwana asifiwe. Si mliona pipeline? Eh? Mliona pipeline? Watu hatujui walikufa lini, hatujui walirushwa na nani. Songa tu kwa kiti ya mbele, wacha kukaa nyuma. In the book of Luke 10 verse 19. Luke chapter 10 from verse 19 mpaka 20.
Luka 10 mstari wa 19 mpaka 20. Tazama, nimewapa mamlaka
Tazama, nimewapatia mamlaka
ya kukanyaga nyoka
ya kukanyanga nyoka. Nani anaongeleshwa? Ni yeyote mwenye anaabudu Mungu wa haki na ukweli. Na kama unajiamini hakuna kitu kinalo kushinda. Bwana asifiwe. Either wewe ni maadui, either ni changamoto, chochote kile. Maandiko yanasema ya kwamba nimewapea mamlaka ya kukanyanga nyoka. Nyoka sio kwamba ni nyoka inatembea, ni maroho, mafuriko, matatizo, changamoto, shida yote ile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiomba asubuhi ya leo, jua already uko na mamlaka.
Na ngee na juu ya nguvu zote za adui,
Na nge na juu ya nguvu zote za maadui.
Wala hakuna kitu chochote
Wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru.
kitakachowadhuru.
Ukijua hivyo hauwezi ogopa. Bwana asifiwe. Haijalishi mapito, haijalishi kenye umekuwa nayo ikiwa tatizo, haijalishi mashida wala magonjwa, lakini maandiko inasema ya kwamba umepewa mamlaka. Maadui anaweza tokea kona nne. Maadui anaweza kukuvamia na njia zote. Maadui anaweza kukuvamia hata mahali unafanya kazi. Maadui anaweza kukufanyia hata nyumbani kwako. Maadui anaweza kufanyia hata kwa barabara. Lakini ukijielewa wewe ni nani, ukijua wewe uko na mamlaka, ukijua hakuna kitu hauwezi kanyanga, hauwezi ogopa. Praise God. Watu huinukiwa kwa kazi zao, watu huinukiwa kwa manyumba zao, watu hukataliwa kwa mabarabara. Na hata huu wakati tunabomoa na tunakatana maroho za madhabahu za giza, ninajua changamoto zinaweza kuwa mingi, lakini kwanza jielewe wewe ni nani. Malizia.
Basi msifurahi kwa kuwa pepo wachafu wanawatii,
Basi msifurahi kwa kuwa pepo wachafu wanawatii, but furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa katika kitabu ya uzima wa milele.
bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni.
Wa milele. Bwana asifiwe. Hata kama bado umepewa nguvu, hata kama bado unakanyangia hizo vitu chini yako, usijigambe. Bwana asifiwe. Na usione kama ni wewe. Lakini kenye inatuma uendelee na ukue na mamlaka na ukue bado unasonga na safari na ufurahie, ni kwamba katikati ya hizi maneno zote jina yako imeandikwa katika kitabu ya uzima wa milele. Kuna wengine wanaokokanga Friday, Monday wanaanguka. Lakini kando na kusema nimeokoka, actions zinaongeanga. Venye wewe mwenyewe utembea na Mungu inaongea. Wacha kusema wewe mwenyewe umeokoka, watu wengine waseme umeokoka. Matendo yako huandamana. Na hata kama mambo ni magumu, hata kama mafuriko ni mingi, jua umepewa mamlaka. Bwana asifiwe. Tukiingia katika hii maombi, nataka uombe ukijua kwamba mimi naomba kwa sababu Mungu ameniteua ikiwa mzima, nikiwa mmoja wa kupigana hii vita. Hizi maneno tunapatana nazo katika nchi yetu si mambo ya kawaida. Nchi yetu iliingizwa uadui, maroho ziliingia katika nchi yetu, wengine wakawa wanajipenda, hawajali wale wengine, na ndio maana vitu zinatendeka tu hivyo, tunabaki uchi. Bwana asifiwe. Lakini wale wanamwabudu Mungu wa haki na ukweli, wale wanajijua na wanajua kuabudu na kuomba na kuombea wengine, wanapita tu, wanasonga tu, mambo zao zinaendelea tu, hakuna kitu inasimama. Wengine wakilia njaa unakuta bado unakula. Wengine Ikijiita majina, na ukijua hivyo utasonga na safari, utasonga na safari. Patia mwenzako high five, mwambie tunaingia kwa maombi sasa. Mwire ni igue geithia ũcio wĩ hakuhĩ nawe, songa mbere ya gĩtĩ kĩu kĩngĩ. Nataka tuingie kwa maombi haraka haraka, ndio tuingie kwa Bible study. Maombi ya kuombea zile vitu zote umekuwa zikikuandama. Unaweza kuwa kazi imeisha kwa sababu ya zile mambo zilikuwa, kwa sababu ya vita yenye ilikuwa katika nchi yetu. Mungu, nataka kuwa mzima. Neno la Mungu, ambia Mungu, nataka kuwa wina, nataka kurudi kwa uhai wangu, maisha yangu irudi normal, nataka nikuwe mzima sasa. Ombea labda vitu zako ziliisha, labda ulianza kitu lakini haikufaulu, heshimika, lakini heshima ilikuja ikaisha. Neno la Mungu, ambia Mungu, naomba unirudishie uhai, naomba unirudishie kibali. Ambia Mungu, nilikuwa nafungua madhabahu nikiwa wa kwanza kuingia naombea wengine. Ambia Baba, nataka nirudi mahali nilikuwa. Omba, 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 omba. Amesema mimi na wewe nakubariki. Ambia Mungu nakushukuru. Baba, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Baba, nakushukuru kwa vile umenitendea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Kila mmoja aseme amen. Amen. Shout for Jesus. Hebu toka hapo uende pale usalimie watu watano. Toka hapo uende pale usalimie watu sita. Mwambie umepewa mamlaka. Mwambie mundu ucio. Mwire Ngai arauga atĩrĩ, tukiandaliwa kigosho kidogo, tuingie kwa Bible study. Mungu amesema amekufungulia njia.